Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyumba ya hapa tunazunguka nyumba. Nyumba ipo Mwembeni Kitonga, viwanja vya kurasimisha, viwanja vya kisheria kama unavyoona. Jiwe hili hapa, jiwe hili huko vinaenda mpaka huko, tutazunguka narudi. Nyumba ina fence mzuri, ina geti la kisasa kabisa, fence yake kubwa. Nyumba haina shida, nyumba inauzwa hela ndogo kabisa. Nyumba inauzwa milioni 40, bei tunaelewana. Hii hapa fence hao ndo majirani, tunapita afu kisha tutaingia ndani. Nyumba mzuri kabisa, karibuni sana. Mpaka huko unakuona ni fence inaendelea. Ngoja tukaingia ndani. Kutokana na muda wetu kuwa mchache, tunaenda kuingia ndani, kila mtu aione nyumba. Nyumba mzuri kabisa, viwanja vya kisasa, ujenzi wa kisasa. Twende kwanza tukaelekeze nyumba ilivyo. Ujenzi wa kisasa kabisa. Hapa ndio tumeingia uwani tena, uzuri wake hata ua wenyewe imepigwa mkanda.
Mkanda.
Mkanda kabisa. Nyumba hiyo hapo, tunazunguka fence, fence kubwa, viwanja kama 8 hivi. Alichukua viwanja 8 vya square mita 45, vya square mita 14, 15 kwa 14, yaani maximum ni futi 45 kwa 50. Vilikuwa viwanja vinne na viwanja vyote vinne alijenga nyumba akaweka kati, sehemu ya kupaki gari kubwa, sehemu ya kuweka mabanda ya kuku. Nyumba mzuri kabisa. Tunarudi mpaka kwenye geti nje hivi sita, jamaa akashusha chuma. Nyumba ya kisasa kabisa, maji kama unavyoona, maji mazuri. Tunaingia chumbani sasa, tunaenda kuingia chumbani. Mimi sitaki kuniambia kwamba sijaifaidi, sijaiona, na nitakupigia picha. Naingia ndani. Hapa ndo wapi Hamisi?
Hapo kuna sitting room na sehemu ya chakula.
Sitting room na dining room. Hili hapa jiko kama.